Nimeamini kuwa shetani sio mtu, oh. Kila analolifanya kwake ni dhahabu, oh. Alo, Koba uko wapi? Alo, alo, Koba uko wapi? Alo, oh, alo, Koba uko wapi? Alo.
Nimekumbuka kuwa mganga aliniambia chochote nitakachokifanya kitakuwa, kwa maana nimepewa nguvu kubwa sana ya kuweza kumpata Koba wangu. Kumbe naweza nikatumia jiwe kumfikia Koba wangu.
Ninakufikiria, ninakutafuta, alo Koba.
Wewe jiwe, wewe ndio Koba wangu kwa sasa, wewe ndio tumaini langu kwa sasa, wewe ndio Koba wangu. Ninakutuma wewe jiwe, kwa kuwa nina uwezo wa kukutuma popote ukamfikia Koba wangu. Koba wangu nakupenda, wewe ndio Koba wangu kwa sasa, Koba wangu kwa sasa. Lala Koba, lala mpenzi wangu, nakupenda mpenzi wangu, nakupenda mpenzi wangu, wewe ndio furaha yangu Koba, Koba, wewe ndio Koba wangu, wewe ndio faraja yangu kwa sasa. Ninakuagiza wewe kwa Koba, wewe jiwe, popote alipo nikaweze kumuona kupitia wewe jiwe. Wewe ndio Koba wangu kwa sasa, mpaka pale nitakapopata Koba wangu. Nakupenda Koba, lala Koba, nakupenda Koba, nakupenda Koba wangu. Koba, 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 Mwah, Koba wangu, mwah, Koba wangu, nakupenda sana Koba wangu, nakupenda sana Koba wangu, nakupenda sana Koba wangu. Chochote nitakachokifanya kupitia wewe jiwe, ndipo nitakapopata Koba wangu. Nakupenda sana Koba wangu. Lala Koba wangu, lala Koba wangu, nakupenda. Mwah. Naondoka kwenda kumtafuta Koba. Naomba kanionyeshe popote Koba alipo. Hivi naondoka kwenda kumtafuta Koba.
Usiende huko, usiende huko, nenda kulia.
Ukanionyeshe popote Koba wangu alipo.
Sijaona, sijaona, sijaona kama wewe.
Ndugu yangu, kila siku nilikuwa nakushauri. Achana na Amina, achana na Amina. Ah, masuala ya mapenzi kila siku yani nakuokota okota, yani juzi nimekukuta pale unaniambia Amina, leo hii Amina. Hivi wewe utakuwa lini ndugu yangu? Achana na mapenzi.
Mimi ndugu yangu, kitu kimoja nataka nikwambie kitu kimoja. Unajua kitu kama umenipa lift kunitoa sehemu kunipeleka sehemu nyingine, usininyanyase hivyo. Wewe nimeshakwambia nampenda Amina. Cha kunishauri jinsi gani nitampata Amina. Ukianza mara nimekuokota pale. Huko kudhalilishana bwana, kwa sababu umenigia lift na pikipiki yako.
Hebu nisikilize kwanza. Nisikilize kwanza. Unajua mimi sija focus na mapenzi, ndio maana mpaka sasa hivi mimi namiliki hii chombo. Wewe unajua nilifanyaje fanyaje? Niliwekeza kwenye hela, sawa? Yes, sijawaza mapenzi, sijamweka mtu moyoni, sawa? Leo hii Amina, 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 Amina. Mapenzi, mapenzi, acha upumbavu. Wewe utakuwa lini?
Ulinigia lift, ulinigia lift kwa ajili ya kuninyanyasa.
Hebu sikiliza, shuka bwana.
Ulinigia lift kwa ajili ya kuninyanyasa. Nitashuka kweli, kwa sababu huwezi ukanipa lift uanze kuniongelea mambo mengine bwana.
Hebu nisikilize. Sasa wewe ndugu yangu, hebu nisikilize kwanza nikwambie.
Ehe.
Wewe kama unakuja njoo na point bwana, sina kazi. Sawa? Sina kazi, twende nikakupe dili hata kwangu pale fresh. Nakupa dili unafanya kazi, lakini sio unaniletea habari za Amina, tunaumizana kichwa kwa mambo ya kipumbavu. Utakuwa lini ndugu yangu?
Nitatafuta kazi endapo nitampata Amina.
Yaani wewe ndugu yangu wewe.
Kichwa changu kipo kinamwaza Amina. Siwezi kufikiria kazi kwa sasa hivi bila kuwa na Amina.
Hebu nisikilize basi nikwambie.
Nampenda Amina. Ushauri wako kama ndio huo, nashuka kwenye pikipiki yako, uniache uliponikuta hapa hapa.
Nisikilize nikwambie. Asikiliza. Ngoja nikwambie, unajua sikia.
Uniache.
Sisi wanaume
Jamani,
Sababu Koba namfikiria usiku silali mpaka na presha juu.
usimfikirie yule mzee mzima, utakufa na vidonda vya tumbo na presha bure.
Ah,
Yule mzee mzima cha kuomba sasa hivi arudi salama, atakuletea mjukuu utalea.
jamani. Sijui sasa huko anaishije.
Anaishi tu, kwani ni mtoto mdogo Koba? Koba Si mtu mzima kabisa.
Lakini mtoto hakui kwa mama.
Ni kweli. Sasa unafanyaje? Sasa ujiandae tu shoga yangu kinepinepi, maana utakuja kubwagiwa huyo Amina hapa.
Mimi najiandaa ndugu yangu kwa lolote lile, ila naomba tu mwanangu kula alipo awe mzima.
Jaribu basi kukua, achana na mambo ya Amina. Unanielewa vizuri? Unaniletea upumbavu kila siku, upumbavu tu yani.
Huwezi kunishauri. Amina mimi nampenda. Amina wangu mimi nampenda. Amina utaniua Amina. Amina nakupenda Amina. Amina sitosikiliza ushauri.
Hebu tulia kwanza, tulia basi, mimi nimeshakuelewa.
Amina mimi nampenda Amina.
Nisikilize basi.
Siwezi kukusikiliza, nampenda Amina, nikusikilize nini?
Hebu nisikilize basi ndugu yangu.
Au lift yako ndio imekuwa tatizo?
Sio lift yangu.
Siwezi kukusikiliza Amina, nampenda Amina.
Ah, sio kweli, sio.
Amina nampenda Amina.
Huyu jamaa hivi utakuwa lini wewe ndugu yangu?
Kama ndo unanyanyasa na pikipiki yako nenda, ila uniache hapa, nampenda Amina.
Koba atarudi tu.
Atarudi.
Angekuwa kafa lazima ungesikia.
Kweli eh?
Lazima ungejua.
Hivi kweli?
Lakini mpaka sasa hivi atarudi tu, ni mtoto wako na atarudi.
Eh. Kweli. Ah,
Na siku atakaporudi shogangu unipigie simu hata ya kuomba namba zangu nitakuachia.
sawa.
Haya ndugu yangu.
Mimi nitashukuru sana.
Haya, nimefurahi kukuona kipenzi.
Na mimi nashukuru ndugu yangu, nashukuru sana. Mungu akubariki. Mimi niko hapa.
Sawa.
Eh.
Ni ujinga, utakuwa lini wewe? Acha ujinga bwana.
Siwezi kumwacha Amina. Nenda na pikipiki yako bwana, usininyanyase. Mimi nampenda Amina bwana. Nenda na pikipiki yako.
Ndugu yangu.
Usinipe lift kwa kunyanyasa.
Ndio maana nakwambiaje, huo ni ujinga. Kila siku mapenzi, kila siku Amina. Hivyo wewe ni mtu wa aina gani?
Nenda na pikipiki yako bwana. Na unaponikuta sehemu yote usinigee lift na pikipiki yako.
Hebu ngoja. Nisikilize nikwambie.
Niache niteseke na mapenzi kuhusu Amina.
Nisikilize nikwambie. Unasikia?
Kuhusu Amina. Nenda na pikipiki yako na usinipe lift tena.
Hebu nisikilize. Nisikilize basi. Nisikilize basi. Kuanzia leo yani sawa, mimi ndugu umekufa. Sawa?
Sawa, sawa, nenda na pikipiki yako.
Unanielewa? Undugu umekufa.
Nimekuelewa, nenda na pikipiki yako, niache nimtafute Amina. Amina, Amina. Amina nakupenda mie Amina. Amina, Amina. Amina utaniua mie Amina. Amina, Amina. Amina nakupenda mwenzio Amina. Sitaki ushauri wako. Nampenda Amina. Amina, Amina. Amina nakupenda Amina. Amina nimekupa moyo wangu Amina. Huwezi kunipa ushauri rafiki yangu hata kidogo. Unajua nampenda vipi Amina? Nilifikia hatua nimegombana mpaka na mamangu. We nani? We nani nikusikilize? Nampenda Amina. Upumbavu tunaendelea hapo. Unishauri chochote juu ya Amina. Nampenda sana Amina. Yaani huwezi kunishauri hata kidogo, na unaponikuta usinipe lifti, nenda na pikipiki wako. Sitaki undugu nawe kama ulivyosema. Nampenda Amina. Nimesema nampenda Amina.